Nikukaribishe katika Wave TV Tanzania tukizungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na fursa mbalimbali zinazopatikana hapa katika ulimwengu wa cryptocurrency pamoja na blockchain kwa ujumla. Leo nimekutana na moja kati ya wataalamu wazuri kabisa wa cryptocurrency pamoja na blockchain kwa ujumla. Atakwenda kuizungumzia Pi kwa namna ambavyo ilivyo na maajabu yake katika siku za mbele zijazo, na ikiwa ni tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2024 ndiko Pi itakwenda kuzinduliwa. Na hapa tunakwenda kuzungumza kwa wale watu ambao wana shida ya kuweza kuongeza mine rate zao. Atakwenda kufanya ufumbuzi juu ya namna ambavyo unaweza kuongeza Pi zako zikawa nyingi zaidi ya pale ambapo unapata Pi. Mambo vipi mzee?
Salama kabisa.
Naam, naam.
Naam.
Yes, tuelezee namna ambavyo mtu anaweza, kuna watu wengi wamekuwa wakilalamika juu ya Pi zao kuwa chache sana wanapokuwa wakimine katika siku ama masaa kadhaa. Ni njia zipi ambazo anapaswa mtu kufanya ili kuweza kuongeza mine rate yake?
Asante sana. Katika moja ya interview ambazo nafikiri nimewahi kufanya na Wave TV, nimeweza kueleza njia mbalimbali ambazo pioneers wanaweza wakazifanya ili kuboost mining rate. Na leo nigusie njia moja ambayo nafikiri ni utility bonus. Yes, Watanzania wengi wanaochimba Pi na wale ambao si Watanzania lakini Kiswahili ni lugha inayosikika na kueleweka huko kwao, mnaweza mkakumbuka kwamba tunashinda mtandaoni hasa YouTube tukiwa tunafuatilia content mbalimbali za wataalamu mbalimbali. Sasa YouTube ni mtandao wa kijamii ambao unaweza ukaufuatilia ndani ya Pi, alafu ukaangalia kila content, maudhui yote unayohitaji wewe kuyapata, ukayafata ndani ya Pi browser. Na kwa kufanya hivyo ukawa umeboost mining rate yako kwa kiwango kikubwa sana. Imagine, ni wachache sana ambao hawaingii YouTube. Leo hii Diamond akifanya vizuri, mfanya maudhui mzuri labda Lionel, kina Steve Mweusi, content zao zile jinsi ambavyo tunavutiwa kuzisikiliza, kuangalia Simba na Yanga na kuangalia habari za kisiasa, jinsi ambavyo kuna mnyukano mkali ndani ya Chadema. Ingia ndani ya Pi browser. Ukiingia ndani ya Pi browser alafu ifuatilie YouTube kule, na kuhakikishia moja, utakuwa umepata content unazozihitaji, lakini pili utakuwa umetumia vizuri sana muda wako. Fungua app yako ya Pi. Ukishafungua app yako ya Pi, ingia kwenye mbavu tatu juu kushoto, kisha ingia kwenye Pi browser. Ukiingia kwenye Pi browser, huko ndani utashuka moja kwa moja sign in au alternative sign in. Ukifika pale itakufungulia zile menu 9 ambazo na KYC iko pale. Usibonyeze kwenye menu yoyote ili usiende kwenye brainstorm wala mahala popote, isipokuwa wewe gusa pale juu, utakuta pameandikwa home. Bonyeza juu home. Ukishabonyeza home pale itakuletea sehemu ya kuandika. Utafuta message utakayoiona pale, kisha utaandika neno YouTube, ndipo channel ya YouTube itafunguka, na kisha wewe utakwenda kuandika content unayohitaji. Chini kwa chini kuna utaona sehemu ya kusearch, utaandika content unayoihitaji. Ukishaandika ile content unayohitaji itakuja YouTube, itakuja pale na kuhakikisha utarudi kunishukuru. Baada ya kufanya hivyo, ninakupa masaa 24. Rudi ukaangalie kwenye homepage, uende kwenye ubonyeze lile duara la kijani ambalo linaonesha kama lina alama ya kuchaji. Ukishalibonyeza lile, chini utashuka utaona sehemu pameandikwa bonus utility kabla hujafika kwenye node bonus. Utility bonus. Ukifika pale utakuja kuona kiwango kimekuwa ni kikubwa. Hivyo ndivyo ambavyo naweza nikasema kwa siku ya leo.
Yeah, bonus labda kwa kuwapa bonus watu ambao wamekuwa wakijiuliza mambo mengi sana kuhusu ujio wa Pi. Watu wanasikia kwamba tarehe 31 mwezi Disemba ni siku ya kubadilisha historia ya wananchi wengi ambao wameisubiri Pi kwa hamu kubwa sana kutoka 2019 mpaka leo 2024. Mtu akisikia kwamba tarehe 31 mwezi Disemba mwaka huu 2024 anakwenda kubadilisha maisha. Pengine watu wengi wamekuwa wakijiuliza ataitumiaje na namna gani atakwenda kunufaika na ujio wa Pi. Pengine kwa kidogo, kwa kiasi fulani tufafanulie.
Asante sana. Ya Pi ni mega opportunity. Ukipishana nayo basi jiandae kusubiria fursa nyingine kwa miaka mingi au karne kama si Miongo. Pi tangu 2019 mpaka sasa tunazungumzia miaka 6 kasoro miezi michache. Ndugu zanguni, tarehe 31 imesemwa hivyo na timu ya msingi ya Pi ishazungumza kwamba tunakusudia kwenda live mubashara. Mtandao mkuu wa Pi utakuwa wazi ifikapo mwishoni mwa mwaka 24. Sasa 2024 imefika, leo ni tarehe 17 na bado timu ya msingi yani core team hawajazungumza vinginevyo. Kwa hiyo tunategemea na kuamini kwamba tarehe ni hiyo ambayo Open Mainnet inakuja. Open Mainnet mara itakapokuja tutarajie kuona mabadiliko ya kiuchumi kwa watu wengi, lakini pili tutarajie kuona mabadiliko ya mifumo ya kifedha ulimwenguni na tutarajie kuona mabadiliko ya fedha za kidigitali. Namna ambavyo Bitcoin imezoea kufanya kazi na kukumbatia watu wachache duniani, tunaenda kuona ikigatuliwa na badala yake watu wengi wakinufaishwa na mifumo ya fedha za kidigitali ulimwenguni. Hayo ndio machache naweza nikasema, ndugu yangu na pioneers wote mnaoweza kunisikiliza kwa sasa na kunitizama.
Sasa kwa yule mwananchi wa kawaida kabisa ana maswali mengi ya kujiuliza. Pi kweli nina maini nazo kwenye simu yangu, ni kwa namna gani zitakwenda kubadilisha maisha yangu? Kivipi? Nitafanya fanyaje ili kuweza kuzibadilisha kifedha? Watu wengi wanaamini kwamba atabadilisha fedha. Pengine utupe ufafanuzi hapo, anatumiaje
Asante sana. Pi ni mfumo wa kifedha mpya ambao na ni rahisi kabisa kuja kutumika. Wakati Trump anakaribia kuondoka kwenye ngo yake ya kwanza ya urais, msaidizi wake miongoni mwao aliwahi kusema, ninaamini teknolojia ya blockchain, lakini sina imani na Bitcoin. Wow. Huko mbele tunakokwenda itakuja fedha ambayo ni rahisi kutumika. Bitcoin ni ngumu kutumika na ni ngumu kupatikana. Bitcoin kuipata kwake unahitaji uwe na mtaji kweli kweli, lakini itakuja fedha ambayo wanadamu wengi wataweza kuitumia bila kuwa na changamoto. Usiwaze na usihofu wewe Mtanzania mwenye Pi zako kwenye wallet halafu haujui namna ya kufanya miamala, kwa sababu urahisi utakaokuja nafikiri unaweza ukauelewa pale unapoambiwa kwamba 2025 ni mwaka wa mageuzi, kwa sababu hata mifumo ya kifedha ya fedha za asili duniani imeshaagizwa integrate, iingiliane.
pesa hizi tunazozitumia?
Fedha hizi tunazozitumia zidora, shilingi na kwacha, faranga, fedha hizi zimeshaagizwa kwamba zinapashwa ziingiliane na mifumo ya fedha ya kidigitali, na tunaenda kuanza kutumia mfumo wa fedha wa Swift, yani ni kurahisisha miamala kufanyika kote duniani na kidigitali. Mazingira haya ukiyasikia leo ni tofauti na ambavyo ungeyasikia miaka 7, 8, 10 iliyopita, kwa sababu Bitcoin imekuwa ni maarufu kweli kweli, lakini hakuna mahala ambapo mifumo ya kifedha imetamani kuingiliana na mifumo ya kifedha ya kidigitali na mahususi Bitcoin. Kwa hiyo una uelewa wa fedha za kidigitali au huna uelewa wa fedha za kidigitali, relax, jiamini, tulia, mambo yatafanyika vizuri. Ombi na rai, shime na wito naweza nikatoa kwa Watanzania ni moja tu: epuka matapeli. Matapeli wapo wanafanya mambo yao, matapeli wapo wanazitafuta Pi, matapeli wapo wanaiwinda hii fedha ya kidigitali. Hakuna namna ambavyo unaweza ukawa salama kama utawaendekeza. Yule anayekwambia tumekupa ofa, hebu gusa hapa kukrem, tafadhali tizama, halafu funga huo ukurasa, nenda. Ukishawishika, ukihisi kwamba unayoambiwa na viongozi wengi, wapendwa wengi, pioneers wengi kwamba wanakudanganya au wanakuwekea kauzibe, basi utakachokutana nacho kitakukumbusha semi ya wahenga inayosema kwamba mtoto akililia wembe mpe.
Okay. Sawa. Kuna watu ambao bado wanao mtizamo kwamba Pi ni utapeli. Ujumbe wako kama mwanapionea ni upi kwao?
Asante sana kwa kila mtu anayeamini kwamba Pi ni utapeli, si kitu halisi, nampa pole.
Si kitu cha halisi.
Nampa pole kwa sababu anaishi katika mfumo wa zamani wa kutafuta fedha. Lakini kwa mfumo unaokuja, kwa mfumo ambao unapikwa, kwa mfumo unaoandaliwa, ni anaheri yule mtu anayejua fedha ya kidigitali, anaheri yule mtu anayejua Pi, kwa sababu hii fedha imechimbwa kwenye simu kwa miaka 5, tunaenda mwaka wa 6, na hakuna gharama uliowahi kutozwa. Wewe unayeweza kudiliki kusema kwamba fedha ya Pi ni utapeli na kupa pole kwa sababu hakuna hata shilingi 1000 umeshawahi kuombwa tangu Machi 14, 2019. Unapataje ujasiri wa kusema hii fedha ni utapeli? Una smartphone, wewe una kazi kubwa ya kuingia Instagram, unaingia YouTube, Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Unapoteza MB zako ambazo hazijakutengenezea future yoyote kiuchumi, kifedha. Lakini leo unawaona Watanzania wako bize wakichimba Pi, unawaambia kwamba ni utapeli. Tayari watu wachache wachache kabla hata ya open mainnet wanauza bidhaa zao kwa malipo ya Pi. Mimi nina Mtanzania nayemjua ameenda Dubai sasa hivi, na muda si mrefu anakuja na bidhaa, na hizo bidhaa atauza kwa Pi full kabisa, sio 50-50. Full kabisa anauza kwa Pi. Sasa unapaswa kuamka. Ni kweli imani huna, lakini tafadhali usiingie kwenye kundi la kina Tomaso, kwa sababu Tomaso si kwamba alikuwa hampendi Yesu, alikuwa anampenda Yesu, ila alikuwa kwenye kundi la watu ambao hawaamini kwamba Masia anakuja, kwa sababu kitabu cha Isaya kilikuwa kishazungumza kwamba kwetu atazaliwa mwana ambaye ufalme upo mabegani mwake. Miaka mingi huko nyuma Tomaso ilibidi aamini, lakini alijikuta yupo kwenye kundi la watu ambao ni kama Watanzania ambao wanaweza wakahisi kwamba Pi ni utapeli, si lolote na si chochote. Wajaribu, na muda ni mchache sana. Tunaenda kwenye kipindi ambacho Pi hizi unazoziona unazipuuza, hutaweza kuzipata kwa kile kiwango ambacho ulitarajia ukipate huko nyuma.
Mimi ni kushukuru sana kwa maelezo mazuri, kwa kuwa tayari Mtanzania amekwisha kupata kila ambacho alitamani apate, na kama hajaelewa basi endelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka hapa Wave TV Tanzania. Jina langu ni Alexander Mugwi, hii ni Wave TV Tanzania. Bye bye.